Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa chama cha National Reconstruction kimedai kuwa ipo njama ya kumhangaisha seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah. Wanachama wa chama hicho kinachoongozwa na Omtatah wamesema seneta huyo anahangaishwa kutokana na kesi mbalimbali alizowasilisha mahakamani kupinga miswada iliyopitishwa bungeni ikiwemo ile ya nyumba za bei nafuu na hazina ya bima ya matibabu ya kijamii. Chama hicho kimetoa wito kwa Inspekta Jenerali wa polisi kuwakamata watu ambao walidaiwa kupanga njama ya kuvamia boma ya seneta Omtatah katika kaunti ya Busia na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Mnamo tarehe 22 mwezi uliopita, kundi moja la vijana liliripotiwa kumshambulia seneta huyo alipokuwa akitoka katika mahakama ya Busia.
We believe that all government agencies responsible for security should be held responsible, and any threat to his life is a threat to the law-abiding and loving citizens. Therefore, we want to appeal to specifically the IG that he needs to be clear that as a law-abiding citizen and as a public servant earning from the taxpayer, that when such attacks are made against a distinguished member of the Senate, it behoves him to institute investigations. It also behoves him to report to the public on the nature and the status report on the various issues that the senator alluded.